Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Kwa majina naitwa Ally Thabiti Mbungo, nimezaliwa tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 1993. Mimi ni kijana wa tatu kwenye familia ya watoto 8 wa mzee Thabiti, lakini katika sisi mimi na kakaangu ndio ambao tuna changamoto ya kutokuona. Na hapo mwanzo nilipozaliwa nilikuwa naona kabisa. Basi nilipotimiza umri miaka 6 mwaka 1999, ndugu mtazamaji na mtangazaji, siku hii katika maisha yangu kamwe katu sitoisahau kwa sababu ni siku ambayo ilinipelekea nikapata tatizo hili la kutokuona majira ya saa 2:30 usiku ya mwezi wa 6 mwaka 1999. Mwanzo nilikuwa naona kama kawaida, lakini nisema mimi na kakangu tulikuwa katika wilaya moja au inaitwa wilaya Tunduru mkoa wa Ruvuma, kijiji cha Namasarau. Tulienda kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Ilikuwa bado siku 4 tuweze kurudi jijini Dar es Salaam, ndiko ambako tulipofika kwenye karibia tunafika kwenye ile nyumba ambayo tumefikia kwa marehemu babu yetu mzaa baba. Ghafla tu mimi nikamwambia kakangu sioni, naye akasema sioni. Kwa kile kama kitendo ambacho mtu anazima taa ghafla tu ndiko ambako nuru ya macho ikaweza kupotea. Naam.
Siku ya kwanza ambayo ile siku ya kwanza ambayo mliondoka wewe, kaka yako na mama kwenda kusalimia huko ndugu zenu, nyumba ambayo mlifikia ama ndugu yenu yule ambaye aliwapokea pale na mpaka mwisho wa siku usiku, sasa usiku mkapata hii hali ya kutoona, ilikuwa ni nyumba ya nani na alikuwa ndugu yenu aina gani?
Aha. Ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya bibi na babu yetu. Kwa ile nyumba ya bibi na babu yetu, ile ndo nyumba ya kwao. Kwa pale tulikuwa upande wa kiumeni. Kwa hiyo na ili tatizo liliweza kutukuta pale, lakini pia bibi nani mama yetu naye mama yake naye anakaa kijiji huko na sio mbali na hapo ambako tukio liliweza kufanyaje kutokea, kwa sababu sisi tuko kwenye ile mizunguko ya pana pale, tumetoka huko kumsalimia bibi mzaa mama, sasa tunaenda kwa bibi na babu mzaa baba. Sasa kwa kama kutoka hapa labda na Chatembo kule juu kule, kabla hujafika juu hapo au maeneo hapo ya kidukani hapo, ndo hali ile ikatutokea kwenye majira ya saa 2:30 ghafla binivu. Nikamwambia mimi sioni, naye kakangu ananiambia na mimi sioni.
Kumbe bibi yako huenda ndio alifanya haya mambo.
Ya, kwa namna moja ama nyingine. Na wenyewe wataalamu tukihangaika kwa tukizunguka, wanasema tatizo hili limetoka upande wote mbili, upande wa kiumeni na upande wa kikeni, lengo kuweza kuwakomoa na kuwakomesha wazazi wetu. Unajua miaka ya 90 ukizungumzia mtu anakaa Dar es Salaam anaonekana tajiri namna gani, kumbe anaishi tu maisha ya kawaida. Kwa ile hali ikawa kama inawauma hivi. Naam.
Pole sana.
Asante sana.
Huo ulikuwa ni mwaka 99.
Ya, mwaka 99 mwezi wa 6 mwaka huo majira saa 2:30 za usiku ndiko hali hii ya kutokuona ikatokea, na kitu ambacho sitokisahau katika maisha yangu, katika vitu ambavyo siwezi kuvisahau, basi hilo tukio ni tukio ambalo nikikaa hivi nikilifikiria, lakini kwa sasa hivi ninaona hali hii ya kutokuona kwangu naona kama kawaida, kwa sababu napambana, napigana na hakikisha maisha yanafanyaje, yanaendelea. Kwa hiyo baadaye tena tukafanya jitihada zingine za kwenda kwa wataalamu waganga wa kienyeji ama tiba asilia. Ndugu mtangazaji, basi tulipofika kule tukatozwa 300,000. Baada ya siku ya kwanza ya pili, mganga akasema mimi nimeshindwa kazi. Sasa hela ikienda kwa mganga irudi. Tukapata mtaalamu Morogoro kwenda, mzee kila Ijumaa alikuwa anaenda kuchukua dawa, lakini jitihada zikashindikana, hali ikatokea hii. Lakini pia katika jitihada hizi na juhudi hizi za kwenda kwa wataalam, siku ambayo kuna siku hiyo ndio siku ambayo mimi na wewe ndugu mtangazaji na anayetazama kipindi hiki naamini tusingeonana wala kukutana, kwa sababu unajua katika hawa wataalamu mara nyingi kuna kuwaga na mbinu mbalimbali. Utakuta tunakwenda huko makaburini usiku wa manane, mnaoga juu ya makaburi, lengo kuweza kupata suluhu na kutatua hii tatizo. Lakini kuna siku tukaambiwa kinatakiwa mwili wa kichanga mtoto mdogo. Sasa jinsi ya kupata ikabidi tutoe 200,000. Kipindi hiko kuna hospitali moja kubwa sana ya rufaa hapa Tanzania na Dar es Salaam inafahamika sana. Tukaenda kwenda kuchukua, na huyo mtu ambaye alipewa hizo pesa tukakabidhiwa, kikawekwa kwenye begi. Sasa wakati tunarudi kwenye daladala, kwa sababu tulipanda, tukopo mimi, mama, huyo mtaalamu na huyo mtu ambaye alituunganisha na huyo mtu ambaye alitoa hiyo maiti ya kichanga huko hospitalini hapo. Sasa tupo kwenye daladala, wizi ukatokea wa simu huku na kule, ile gari ikatakiwa ipelekwe polisi. Sasa ile karibia inafika pale Msimbazi polisi, naamini nikizungumza hivyo hiyo hospitali itakuwa imeshafahamika kwa kiasi kikubwa. Ile tunafika karibu na kituo cha polisi cha Msimbazi, yule kibaka akachomoka haraka akakimbia, ndiko ambako na sisi tukapata afueni na suluhu ya kutoweza kuingia kwenye matatizo, kwa maana kwamba ungetembea msako kila begi, sisi tungekutwa na kile kichanga cha mtoto mdogo ambao ni maiti. Je, ingekuwaje? Haina shaka.
Ally Thabiti, umeniambia kwamba mlienda kwa mganga wa kwanza. Yule mganga wa kwanza mlimpa shilingi 300,000, lakini yule mganga hakuweza kutatua tatizo lenu la kuona.
Kwa kusema kweli ilikuwa maeneo ya Manzese. Akasema bwana, ili zoezi mimi wiki moja tu namaliza kazi,
Mganga sasa.
na kila mmoja pa 150,000, na pesa hizi hazihitajiki nusu nusu, inabidi kutoa cash. Kwa hiyo tukatoa cash. Kutoa cash siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akasema ameshindwa. Kwa hiyo ikabidi hela yetu iende na maji.
Ndio maana kuna misemo kwamba kilichoenda kwa mganga akirudi.
Ya kilichoenda kwa mganga akirudi, na kweli akiwezi kurudi. Na kwa mfano kama hii jitihada ambazo tukaambiwa kinahitajika kichanga ambacho kimekufa, mwili wa mtoto mdogo aliyokufa, pia tukatoa 200,000 kwa ajili ya kununua huo mwili wa mtoto huyo mdogo aliyokufa. Lakini pia vile vile huyo mganga pia tulimpaga naye 300,000, lakini nazo zikaenda na maji. Tena nakumbuka kwa sababu kile kichanga kilichokuwekwa kwenye begi ambacho kimekufa, yule mtoto mdogo aliyokufa kwenye begi mule, tulikuwa tunapokezana kubeba, kwamba ni moja masharti ya yule mganga kwamba mimi na kakaangu kwa tunabeba hivi, ukimaliza baadaye nampa kakaangu na hivyo hivyo. Kwa baadaye pale baada ile valangati kutokea pale kutawanyika watu, kwa ikabidi tupate gari nyingine tuelekee kwa mganga. Tuelekea kule kule, akasema bwana, kutokana na yote yalotokea huko, mizimu inasema ule ni mkosi, kwa hiyo hii dawa ishafanyaje, ishaharibika. Kumbe ni moja ya gia ya kututoka ili tusiweze kumdai pesa zetu kwa sababu ya kushindwa, kwa sababu ili zoezi, kwa sababu tumehangaika sehemu nyingi mahospitalini, nasema macho mazima.
Sasa baada sasa kile kichanga mlipeleka wapi sasa? Maana mganga amesema kwamba mizimu imekataa
Pale baada ya kunani, kwa sababu tulivyokabidhi, akasema mizimu bwana imekataa kwa sababu ni mkosi na nyinyi, kwa hiyo hili swala litakuwa gumu, ila tujaribu, tunjoeni hata kesho asubuhi. Tukaenda kesho yake asubuhi. Kufika asubuhi akasema haiwezekaniki hivi na vile, kwa hiyo nyinyi mnabidi tu muende na sisi tumeshindwa, lakini pia umwili utabaki hapa hapa.
kile kichanga.
Kile kichanga alibaki nacho.
Alibaki nacho mganga.
Na hata hivyo ile siku ambayo tumefika kule, ndugu mtangazaji na mtazamaji unaofuatilia hiki kipindi, yani kile kichanga kilitolewa kwenye begi, tuna kila mmoja anakipakata kwenye mapaja huku na kishikilia kikiwa kimekufa, na hamna kutetemeka wala kuogopa. Hizo ndo moja ya masharti ambayo walikuwa wanatuambia. Na lakini pia ushaenda mko makaburini, mnakaa juu ya makaburi, mnakoga dawa, na muda mwingine tena mnapewa midawa ya uchungu. Unajua dawa za uchungu? Lakini kuna siku hiyo tukapewa dawa ya kunywa. Tukaambiwa hiyo dawa tutakuwa tunapata haja kubwa mfululizo mpaka saa 3 za usiku. Ile dawa tulikunywa saa 3 asubuhi, ndugu mtangazaji, yani tulipata tumbo lilikuwa linakata hatari. Yani kila muda unaenda uani, kila sekunde. Yani mpaka muda mwingine unaambia basi tugeni dawa ili tusitishe kukata. Ya saa hapana, hivyo hivyo ni mateso juu ya mateso. Lakini baada ya kufika saa 3 mpaka leo hamna mafanikio yote ambayo tuliweza kuyapata. Kikubwa ni kuambulia tu mateso kama hivyo na kuumia tu. Kwa utakutani juhudi mbalimbali zikafanyika za maombi, mnaenda misikitini, makanisani. Kuna siku tuenda huko kanisani huko Mbezi huko kwa Kakobe huko, kama itakuwa sio vibaya kutaja. Basi tulipofika kule, mtu wa kwanza kuombewa ikawa ni mimi. Sasa nikaa nabinywa macho haya kwa nguvu, alafu unaambiwa taja jina lako. Ukisema mimi naitwa fulani, unaambiwa hapana, sio jina hilo. Unabinywa kwa nguvu mpaka nikaanguka na chini kabisa. Nikaja nikakaliwa na watu. Kakaangu ndo yule naye japo haoni, lakini akapata sauti, akaja akawatoa wale watu, akanishika mkono, tukawa tunakimbia tu bila hata kuelewa tunakimbilia wapi. Kwa hilo kanisa la Kakobe tukawa tujaenda tena, lakini tukaenda Jangwani, kupo kuna maombezi. Kwenye maombezi ya Jangwani tulikuwa tu hatufiki mpaka mwisho kwa sababu watu walikuwa ni wengi.
Ngoja kwanza. Pale kwa Kakobe aliyekuwa anakubinya macho ni nani?
Ni mtumishi wa Mungu, ndio alikuwa anafanya ile zoezi ambayo alikuwa amepewa kwa ajili ya kufanya maombezi kwa watu. Kwa yule mtumishi yule ndio alikuwa anafanya zoezi lile. Kwa pale jitihada za jina lako nani? Ally Thabiti. Hapana, sio jina hilo. Jina lako nani? Ally Thabiti. Nikawa nimekandamizwa mpaka ukutani hivi, mpaka nikadondoka chini kwa sababu anabinya macho kwa hivi vidole gumba hivi kwa nguvu mpaka anaingia ndani. Naambia macho yanauma, anasema hamna, hayaumi hayo, hilo ni pepo hilo, tunataka tulitoe mpaka chini. Na ndo chini kuanguka pale, wengine wakaja wakanikalia kwa juu, kakaangu akafuata sauti, akaja akamtoa yule mmoja, akamtoa mwingine. Ndio hapo akanishika mkono, tukawa tunakimbia kimbia. Kulikuwa kuna ngazi lakini hatukujali ngazi, ndugu mtangazaji. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika, ilikuwa ni hatari mtupu.
Kote huko ni kutafuta uponyaji.
Yeah.
Mkaingia Jangwani sasa baada ya kuona pale mmebinywa macho na hakuna kilichoendelea.
Kuna mama mmoja, kwa sababu unajua hili tatizo letu la kutokuona ni tatizo ambalo linawagusa watu wengi sana. Wengine sio ndugu zako, linawagusa. Kwa kama kuna afueni yoyote ambayo unaweza ukapata, kama mtu aliweza kufanikiwa, unaambiwa nenda sehemu fulani kuna mtu alifanikiwa, aidha unapata namba za simu unaelekezwa. Baadaye tena unaenda huko, kwa utakuta wengine yani hata unakutana naye tu anakuambia yani anaguswa na ile hali yako jinsi ilivyo. Na nakwambia tulifika hadi maeneo ya Msumbiji, tulikuwa tunalala chini kabisa hivi. Na mvua inanyesha, utakuta muda mwingine unajifunika turubai, lengo kuweza kupata namna gani ya kuweza kujikomboa kutokana na hili swala hili. Lakini jitihada hizo zote zikagonga mwamba na zikashindikana. Kwa baadaye tukasema basi katika maisha yetu mkombozi mkubwa atakuwa ni elimu, kwa sababu elimu ndo kila kitu. Kwa sababu huyu mwalimu anaitwa Mwalimu Kienze, ndo katusaidia sana katika sisi kupata elimu.
Ngoja kwanza hapo sasa. Umeniambia mlienda Msumbiji, mkawa mna masharti ya waganga wa Msumbiji, mkawa mnalala nje, mvua zinanyesha, mnajifunika maturubai. Hayo ni masharti ya waganga wa Msumbiji.
Yeah. Na hata mnavyoenda hivi, mnavyokuwa njiani, mnaambiwa kabisa huku tutapokelewa, lakini hamwambiwi mtapokelewa na nani. Cha ajabu mnakutana na nyani, sokwe, ngedere, hata nyoka. Unaambiwa hawa ndio ambao nyinyi ndio wanakupokeeni hivi. Kwa hiyo hamna kuogopa. Muda mwingine mnasikia tu sauti za simba huko, kwa sababu ni porini. Na nikikwambia porini, yani ni porini kumefungamana huko. Lakini ndiko huko ambako kila mtu, watu wapo wa aina mbalimbali ambao wanaenda kuelezea shida zao zinazowasibu ili waweze kujikwamua kutokana na matatizo walionayo. Kwa hiyo na sisi tukaamini kwamba tukienda huko itakuwa ni moja ya kupata suluhu na suluhisho ya macho yetu kuweza kupona na kuona kama hapo mwanzoni, kwa sababu Hali ya kutokuona kwangu mimi ilinikuta nikiwa na miaka 6. Kwa hiyo ukizungumzia miaka 6 ni bado na uelewa na ufahamu wa mazingira na dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo huko Msumbiji tukafanya hizo jitihada ikashindikana, tukaenda Mwanza tena huko tukahangaika ikashindikana. Yaani ilikuwa ni watu ambao tunahangaika katika kila kona, kila nyanja ili mradi kuweza kutafuta suluhu. Muda mwingine tukisikia hata mganga Dar es Salaam tunaenda, anakuambia tunueni ndoo mpya, kuku, mnanunua vile vitu, baadaye akwambia huyu kuku, hawa kuku nyie hampaswi kula kwa sababu nyie ndio mnaotibiwa. Kwa hiyo inabidi dile mimi mganga. Kwa hiyo utakuta nyinyi mnakula tu mboga mboga za majani tu, lakini kuku anakula mganga na watu wengine. Na kwa baadaye tena tukaenda kanisa huko Jangwani kwenye maombezi miaka hiyo ya 2000 hiyo. Maana miaka hiyo ukisikia maombezi yani ni hatari, maombezi babu kubwa kama ilivyo kwa sasa hivi. Kwa kwenda kule tukabaki tuwai, tukafika pale saa 4 asubuhi. Lakini mpaka saa 12 hatujafika kule mbele kabisa kwa ule ambako yule anaofanya maombezi yupo. Unaona, basi baadaye pakaendaenda hivyo hivyo, hatimaye tukaenda kama siku 4 tu, tukakata na tamaa, tukaacha. Baadaye tena sasa tulipoanza shule tukasema sasa elimu itakuwa mkombozi. Lakini kwa upande wangu mimi binafsi nilikuwa sipendi kusoma, kwa sababu nikaona kushikwa mkono ni aibu fulani hivi. Alafu na jamii unajua tena iliyotuzunguka walikuwa wanaambia watoto wao wasicheze na sisi kwa sababu sisi hatuoni. Kwa hiyo sisi tulikuwa na maisha yetu tulikuwa ni ya ndani tu, tunakaa ndani basi mpaka tunaenda shule. Kangu akasoma kwa bidii, lakini na mimi pia nikafanya jitihada mbalimbali. Baada ya kuona kangu anafanya vizuri, nikawa nasoma kwa bidii, kwa juhudi, nikawa nafanya vizuri. Sasa ile jamii, wale watoto wasemana, tulikuwa nashika nafasi mzuri sasa, mpaka mizawadi tunapewa nyingi. Kwa wale watoto wanaotuzunguka wakirudi nyumbani wanaambia, wana akili hao, wanafanya vizuri, wana akili. Kwa hiyo wakawa wanaambia chezeni nao. Kwa hiyo mwalimu pia, Mwalimu Kenze, namshukuru sana yule baba, ana moyo wa kipekee ambaye aliweza kututafuta sisi kutoka Goba mpaka Msasani, akatupata, akaulizia mpaka akatupeleka shule, tukawa tunasoma. Wanasema fimbo hazimjengi mwanafunzi. Mimi nasema huu usemi sio sahihi. Fimbo zinamjenga mwanafunzi, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi kusoma, lakini nilikuwa nachapwa, napigwa humu kwenye mikono ili nizingatie masomo, na nafanya kwa juhudi na bidii ili niweze kuepukana zile fimbo. Kwa hiyo ikaniwezesha kwa namna moja ama nyingine kuweza kupiga hatua na kuweza kuyafahamu masomo ya nukta nundu ama braille. Lakini pia shuleni tukakutana na changamoto, uelewa wa wanafunzi pia ulikuwa mdogo, akituona hawaoni hao, hawaoni. Kwa hiyo ile zomea zomea ile ya hali yetu, lakini mwalimu alikuwa anaelekeza, anaelimisha kwamba namna gani ya kuishi na sisi, hatimaye tukaweza kupiga hatua mpaka leo hii. Naam.
Pole sana Bwana Ally Thabiti.
Asante sana.
Kaka yako yuko wapi?
Yeye kangu anakaa maeneo ya Mgeni Nani na anajishughulisha na shughuli za kupeleka karanga na korosho kwenye supermarket. Kwa hiyo supermarket mbalimbali anakuwa anapeleka karanga kwa ajili ya kuuza. Na hiyo nyumba ambayo anakaa babangu na mamangu huko Mgeni Nani, yeye ndo kaijenga na akawaambia wale wakae pale. Na pia kwa namna moja ama nyingine naye alikuwa ananipush, kwa sababu yeye elimu ya msingi yeye alisoma kwa miaka 5, hakusoma kwa miaka 7, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri, anafaulu. Kwa sababu sisi wasiona tulikuwa watatu tu, mimi na kakaangu, lakini kuna mwingine tulimkuta. Kwa bahati mbaya alifariki akiwa form 1, alisoma huko Mpwapwa Dodoma huko. Kwa wakati amerudi likizo alipata matatizo ya kutokwa na damu, kwa akafariki.
Ally Thabiti, una taaluma gani?
Kwa kusema kweli mimi kwanza kabla wakati niko mdogo hivi, baada hata kabla sijapata tatizo hili la kutokuona, nilikuwa natamani siku moja niwe mwanahabari. Ni kazi ambayo nilikuwa naipenda kutoka moyoni. Hii tasnia kwangu, the way ilikuwa inanivutia kwa namna moja au nyingine.
Lakini baadaye tena baada ya kupata tatizo la kutokuona nikasema anyway, lengo langu la kuwa mwanahabari sijui kama nitafanikiwa, kwa sababu nilishakata tamaa, sioni nitasomaje. Lakini kumbe kuna njia nyingine ya namna ya kuweza kusoma. Kwa hiyo ile njia ambayo tuliofundishwa, nikasema kumbe ndoto zangu naweza nikaziishi na nikazikamilisha. Kwa baadaye baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi, nikachaguliwa Moshi Sekondari, nikasoma, hatimaye nikaenda kusomea masuala ya uandishi wa habari. Lakini kwenye uandishi wa habari wakati niko chuo nikakutana na changamoto mbalimbali, changamoto ambazo zilikuwa za kunikatisha tamaa, changamoto zilikuwa za kunikwamisha kwa namna moja ama nyingine, lakini nikapiga moyo konde. Miongoni mwa watu ambao sitowasahau katika maisha yangu kuna mwandishi mmoja hivi ambaye pia ni mwalimu anaitwa Albert Clara, yuko Channel 10 na Magic FM. Yule alikuwa ananifundisha kipindi wakati nasoma, lakini pia alikuwa ananichagiza kwa kunipa moyo, kwa sababu wakati nimefika pale kuna kuwaga na studio hizi kwa ajili ya mazoezi. Kuna madam mmoja huyo, yeye anafundisha masuala ya broadcasting. Yeye alikuwa hataki kunipa ushirikiano ili kuonesha na mimi uwezo wangu wa kutangaza. Lakini wanafunzi zangu walikuwa wananipa ushirikiano mkubwa mzuri. Nikitangaza wanasema ongeza kitu fulani, fanya hivi. Mwisho wa siku kupo kuna wageni walikuja kwa ajili ya kuweza kuona namna gani kazi za pale zinavyoendeshwa za kuwafundisha wanafunzi. Maybe kila mwanafunzi akawa anashindwa. Walimu sasa wanafunzi wanasema tumpeni Ally, mpeni Ally. Mkuu wa chuo akasema ngoja tumpe. Mwalimu yule akasema hawezi huyu, hajawahi kutangaza hata siku moja. Akasema wacha tumpe kwa sababu mbona wanafunzi wanasema hiyo. Baada ya kunipa nikaonesha uwezo mkubwa, kipaji kikubwa nikaonesha, mpaka yule mwalimu wa broadcasting mwenyewe akashangaa. Hey. Siku hiyo nikapata zawadi 50,000 na nikasamehewa na ada yangu yote. Namshukuru Mungu. Lakini pia nikawa sikati tamaa, nilikuwa napambana hivyo hivyo. Namshukuru mwalimu Albert Clara, alikuwa ananipa ushirikiano, alikuwa anaelekezwa na walimu wengine mpaka nikaweza kufanikiwa. Lakini pia kingine ambacho sito weza kusahau katika maisha yangu, baada ya kumaliza chuo sasa, sehemu ya kupata field, hapo ndio ulikuwa mtihani mkubwa sana na kipimo kikubwa sana kwangu mimi. Na namna gani ya kuweza kupata field, kila ukienda media wakifika na barua za field pale, ukishafika getini wakikuona utasikia samahani, hapa hatutoi msaada. Yeah. Yaani walikuwa wanaamini kwamba kwa vile sioni pengine nimeenda kuomba nini msaada, lakini naambia hapana, mimi hapa lengo kuu na kikuu ambacho kimenileta hapa mimi kuweza kuomba kupata field. Naonesha barua zangu pale kwa namna moja ama nyingine, pia nawaelimisha, naambia sasa hivi dunia imebadilika, sio kama miaka ya zamani, basi ukiwa mlemavu basi huwezi kufanya kitu chochote. Na nikabahatika nikapata Habari Leo pale, amini Habari Leo, Habari News wakanikubalia nifanye field, lakini huku pia nafasi ikatokea Clouds na Mlimani. Lakini kwa ushauri wa mwalimu wangu Albert Clara akaniambia nenda Mlimani kwa sababu pale utapata uzoefu, utajifunza vingi, lakini pia wanatoa fursa za kutangaza studio moja kwa moja ukilinganisha na hizo sehemu zingine, hutoweza kupata fursa, utakuwa tu unaishia newsroom basi. Na kweli mimi nilikuwa nimebase kwenye michezo, lakini baadaye tukaenda, unajua tena mkishatoka newsroom watu sasa wanapangiwa kazi. Utakuta tunapanda cruiser ile ya Mlimani, tunaenda, tukifika we baki tu kwenye gari, si hapa hiyo press, tukimaliza tukirudi story tutaandika tu wenyewe, wewe usijali. Kwanza ile field nikaambiwa miezi 3, lakini pale kabla hapa field utafanya tu mwezi mmoja kwa sababu ya hali yako hiyo, sijui kama utaweza. Nikamwambia anyway, Mungu ndo anajua kila kitu. Unajua ile mtu anakudisappoint, lakini nikasema hapana. Kwa kuna siku sasa alivyo huyu kocha wa alikuwa Manchester United, Sir Ferguson, Alex Sir Ferguson alivobwaga manyanga kufundisha Manchester United na kuweza kuachana na mpira kabisa.
Sasa hiyo siku tupo kwenye gari, wamepewa assignment ya kwenda kutengeneza makala ama documentary kuhusiana na Sir Alex Ferguson. Sasa tukafika Simba pale, wakaingia kwenye press, mimi nikabaki kwenye gari na driver. Nikanampa historia ya Ferguson, alianza kabla ya kuwa kocha alikuwa nani, alicheza timu zipi. Tukaingia kwenye, walipomaliza yule coach, yule driver akamwambia, nyinyi mnahangaika, mnawaza namna ya kutengeneza hiyo makala, mboni yale anaweza? Hawezi huyu bana. Hebu muulizeni. Kapa ile story ya Ferguson, vipi ukuaji wake yote. Ndo tangu siku sasa nikaanza kuaminiwa katika kuandika story na katika kutangaza na kwanza kuripoti. Baadaye tena tukaenda kwenye press ya Yanga. Kwenda kwenye press ya Yanga na mimi nikamwambia nashuka, akamwambia usishuke, nikatumia nguvu nikashuka, nikaingia ndani kwenye press nikasikiliza. Wakasema tuulize maswali, nikauliza maswali. Kipindi hicho nikaja Marcio Maximo, kocha ndo wa Yanga, kuuliza maswali, yale maswali yakawavutia. Sasa wanahabari wakawa wananioneshea kidole gumba hivi, kwani wamelikubali swali langu. Ndio baadaye watu wanaambia yule haoni, wakina Aikal Mushi mpiga picha alikuwa Mlimani, sasa yuko TBC. Akamwambia yule haoni, na Anwar Mkama. Akasema yule haoni. Bure kauliza swali zuri. Ndio tangu siku ndo sasa ukaribu na urafiki na wanahabari mbalimbali ukawa mkubwa sana. Kwa na mimi kanafarijika ile kuwa nao pamoja kwa karibu, the way nika na enjoy na nikajihisi sio kama mtu mwenye ulemavu. Hali hii ya kutokuona kwangu nikaona ni hali ya kawaida. Baadaye tena nikapewa kipindi cha saa 8 mpaka saa 10 kinahusiana na masuala ya burudani, nikafanya. Baadaye sasa nikaingia kwenye Dimbani Leo, kila siku ilikuwa ni saa 1 mpaka saa 1:30. Kipindi hiko tuko na wakina Frank Mwamanyi Mgumba, Baraka Addison Mpenja. Baadaye tena nikapewa kipindi cha serious program, kipindi ambacho kinazungumzia watu wenye ulemavu. Kipindi hicho kilikuwa kinaitwa Na Sisi. Alikuwa anafanya kaka mmoja anaitwa Tuma Provian Dandi, naye ni mlemavu wa viungo, sasa hivi yuko TBC. Kwa hiyo nikapewa mimi kipindi hicho, Tuma alienda Ujerumani, nikakabidhiwa mimi kipindi. The way kipindi nilikifanya vizuri, lakini na mkumbuka mtu mmoja na namshukuru, na alinipa company kubwa sana. Huyu alikuwa anaitwa Deogratias Maro. Yeye ndo producer wangu na yeye ndo alinipambania na kunipigania kile kipindi. Lakini kuna siku naenda Under the Same Sun kwa ajili ya kwenda kufanya mahojiano na watu wenye albinism. Kufika pale getini tukasukumwa, ni tuna ambia, oh, hapa hamna msaada sijui nini. Nikamwambia hapana, tulikuja kufanya kipindi na mkurugenzi. Wewe kwa hali yako kutokuona wewe unaweza kuonana hata na mkurugenzi? Nikapa namba za simu, kupiga pale kuongea nao, walini respect wenyewe, wakasema mpaka nikaingia nikatoka, kila wananiambia bwana samahani bwana, siku nyingine wewe njoo tu hapa, wewe kama nyumbani tu, ujisikie uko vizuri tu kawaida. Nikamwambia hamna shaka, msijali. Naam.
Pole sana kwa changamoto ambazo unakutana nazo.
Asante sana.
Mzee, naona kuna vifaa. Hivi vifaa ngoja ni mzee, naona kuna vifaa hapa. Hivi vifaa bwana mimi sivifahamu. Unaweza kunifafanulia kidogo?
Hii hapa inaitwa white cane ama fimbo nyeupe.
Inaitwa white cane.
White cane. Yeah. Ama fimbo nyeupe.
Hiyo white cane kazi yake ni nini?
Aha, hii hapa kazi yake kubwa kwanza kuweza kumsaidia mtu asiona. Kwa mfano mimi hali yangu ya kutokuona, aidha naweza nipo kwenye daradara, nataka nishuke. Sasa nataka niangalie umbali kutoka pale juu ya gari mpaka chini. Kwa hiyo nashusha hii white cane. Nikishusha hivi najua hapa umbali wake uko fulani. Na muda mwingine wa makondakta wanakuwa ni wahuni, utakuta wanakushusha hata kwenye mtaro. Kwa hiyo ukishusha, ukitoa hii, ukisogeza hivi unajua hapa mbele yangu kuna nini? Kuna mtaro. Kwa hiyo haurudi tena nyuma, unakaa saizi ile unakomba msaada wa mtu akusogeze sehemu yenye usalama. Lakini pia hii white cane kwa sisi ambao tusiona, inatusaidia na inatuwezesha kwa kiasi kikubwa katika swala zima la kuvuka barabara. It means kwa mfano kama unataka kuvuka barabara unafanya hivi. Ukiweka hivi hii white cane, hii barabara si imeenda hivi, wewe unaikatiza hivi. Kwa hiyo wenye magari Walazima wasimame, wakupishe, wakusubirie uvuke. Ndo hii white cane kazi yake kubwa. Lakini pia unapokuwa unatembea, muda mwingine utakuwa uko peke yako, unataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo inabidi utembee. Kutembea kwako unakuwa unafanya hivi. Unapapasa hivi. Kwa hiyo ukigonga kitu unajua hapa kuna kitu ambacho aidha shimo ama jiwe ama nini. Kwa hiyo inakurahisisha kutoka na kuangalia sehemu yenye usalama kuweza kufanyaje. Kwa sisi watu wenye ulemavu kutokuona, kuna maandishi yetu yanaitwa maandishi ya Braille ama nukta nundu, maandishi yale ya vipele vipele hivi. Lengo la maandishi haya ni kuweza unagusa kwa kusoma kwa kugusa. Kwa hiyo darasani mtu anakusomea ubaoni, akikusomea unakuwa unafuatisha yale ambayo yanasoma, wewe unaandika kwa maandishi ya nukta nundu ama Braille. Naam. Hii hapa ndio inaitwa A4 frame. Hii A4 frame ndio ambayo inawezesha na kusaidia kwa namna moja ama nyingine kupatikana na kutokea kwa maandishi ya nukta nundu ama Braille. Kwa yale maandishi ya nukta nundu kwa ajili ya sisi tusiona ndo yanaandikwa kwa kutumia hiki kifaa. Kwa hiki kifaa, hii karatasi unakuwa unaweka hivi. Ukishaweka hivi unafunga hapa. Ukishafunga hapa unakuja unaandika sasa. Unaandika hapa kulia kwenda kushoto kama Kiarabu. Kwa mfano hapa A, B, C, D, E, F, G, G, H, I, J, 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 K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Sasa hapa tumeandika kama Kiarabu, kulia kwenda kushoto. Lakini hii A4 yetu frame tunaifungua hivi. Tukishaifungua hii karatasi tunaigeuza hivi. Tukishaigeuza sasa tunasoma kawaida sasa. Hapa ndo A, hiki kidude kimoja, viwili B vimekaa hivi. Hivi viwili tena vimekaa hivi ndo C, hapa D, hapa E, hapa F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Hizi ndo herufi zenyewe hizi za nukta nundu ama Braille. Kwa hiyo sisi kusoma kwetu ndo tunasoma kwa namna hii hapa hii. Naam. Lakini pia niligombea udiwani kama mara mbili hivi.
Walikuengua au?
Wakaniambia bwana wewe bado kijana mdogo tunakuandaa, kwa hiyo nafasi tumpe mtu mwingine. Sema wakanipoza kidogo.
Mzee. Kwa hiyo walisema wewe ni bado kidogo, bado mdogo, huwezi kugombea udiwani. Ni udiwani ubunge?
Udiwani.
Udiwani.
Kata ya Kijichi.
Kata ya Kijichi. Kwa hiyo walikupoza kama shilingi ngapi?
Walipa milioni 1.
Walikupa milioni 1.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa yale mambo mengi ambayo umezungumza hapa kupitia PTV Tanzania, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo ulishawahi kukutana nazo huko nyuma kipindi hicho, ndio kwanza unakutana na hii hali yako. Ulienda makaburini sehemu mbalimbali, umeona waganga na mambo mengi ambayo ulikutana nayo huko, mpaka leo huamini kabisa kwamba Ally Thabiti uko hapa leo.
Naam.
Shukrani Shukrani sana.
kabisa. Nashukuru sana na mimi nawashukuru na wapongeza kwa kuweza kutoka kwa mbali mpaka kuja katika mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga, kata ya Mwandege, eneo la Chatembo. Na Mungu awabariki sana kwa sababu mimi naamini moja ya elimu kwa jamii kuonesha kwamba watu wenye ulemavu tunaweza, kwa maana kwamba watu wenye ulemavu wasifungiwe ndani na wenyewe wasikate tamaa, watoke wapambane, maisha yanawezekana, kwani unaambiwa disability is not an ability. Yeah.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA